Maswali mengi sana. Vipi Azam FC, malengo yao ni nini? Kama ubingwa hawapo, lakini pia FA hawapo, malengo yao ni nini? Matumaini yao sasa kwenye ligi ni yapi? Zaka bwana alisema kwamba wakati msimu unaanza malengo yetu yalikuwa namba 1 ni ubingwa, ila haikuwa kipaumbele. Bahati mbaya matumaini ni madogo sana.
Yaani ubingwa haikuwa kipaumbele jana, yani msimu
Simba hiyo ni bahati, yani bahati mbaya matumaini ni madogo sana. Simba na Yanga wakikuongoza ni ngumu sana kuwakaribia, labda uwe na mechi nao.
Wana maamuzi.
Narudia alichokisema, wakati msimu unaanza malengo yao yalikuwa namba 1 ni ubingwa, ila haikuwa kipaumbele.
ndo hapo sasa nikuulize wewe swali. Betha, timu
Utuulize au si ndo tukuulize
mimi ndo nataka niwaulize nyie, huyu si ndo anakotoka kwao huko?
Kwani mimi nacheza Azam?
Ah, wewe si ndo unakotoka, wewe si unaishi kule, inawezekana unajua hali ya hewa ya kule, kuna muda wao unapasha.
Na bahati nzuri uwanja wao wa mazoezi ule mdogo na nyumbani kwenu unawachungulia pale.
Betha, last season Simba Azam imemaliza nafasi ya ngapi
Haya, sawa, uliza. Ya tatu.
msimu
Ya pili.
Ya pili, kumradhi.
uliopita? Ya pili. Kama umemaliza msimu uliopita umemaliza nafasi ya pili, msimu ujao malengo yako yanatakiwa ni kuwa nini?
Nafasi ya kwanza.
Sasa kwa nini wao Azam hicho sio kipaumbele chao?
Kwa sababu umeshasema hapa kwamba kuna Simba na Yanga wakikuzidi ni ngumu sana.
Kwani wewe wakati unashika nafasi ya pili Simba na Yanga hakuwepo?
Hilo ndo tujibie wewe sasa.
Ah, ndo namuuliza huyo anayetoka huko, kwa sababu ndo huyu si timu ya kwao.
Sasa kwani kutoka huko ndo nini? Okay, ilikuwa Azam ilikuwa bora zaidi ya Simba. Sasa hivi Simba ni bora kuliko Azam.
Betha, ubora is not about what kile kitu ambacho, ngoja, ubora sio kile kitu ambacho unacho mikononi mwako.
Ndio maana malengo yamekuwa magumu kutimia.
Ubora kuna muda ni kile kitu ambacho unacho kichwani kwako. Mimi binafsi naamini kuna wachezaji wengi pale wa Azam ukiwavalisha jezi ya Simba wanaenda wanaanza kwenye timu ya Simba na wale walioko Simba wanaondoka pale. Lakini kama kiongozi anakuja kuambia sisi malengo yetu yalikuwa ubingwa, ila alikuwa kipaumbele. Kipaumbele chao kilikuwa ni nini?
Kucheza kimataifa.
Kwani msimu uliopita si niliwapaga ile kauli ya Zaka anasema kwamba wao wanashindana na jana yao.
Yaani timu jana yao si ndio walishika nafasi ya pili, na maana kesho yao inabidi wawe nafasi ya kwanza.
Nafasi ya kwanza.
Yaani sasa hivi hata
Bado hata yani ile
Mkubwa atakuwa kateleza hapa.
yaani hata kwenye jana yao hawapo.
kauli uhalisia wa kauli ya msimu uliopita na msimu huu bado zinaendana, bado wanashindana na jana yao.
Juma, jana nafasi ya pili, leo sasa ili
Jana si nafasi ya pili? Ina maana leo.
Yaani wala hata wakiamka kesho bado wanashindana jana.
uishinde ile. Sasa Juma, jana umeshika nafasi ya pili.
Sasa atakuwa sio malengo hayo.
Let's say labda wewe umeshika nafasi ya pili. Msimu unaokuja unatakiwa uanze kuiota nafasi ya kwanza. Sasa kama wewe msimu unaokuja tena unaanza kusema kipaumbele changu sio kwa nafasi ya kwanza, ina maana wewe unataka ya tatu au ya nne. Mentality. Azam wana wachezaji very very good players wakiwa kwenye jezi ya timu nyingine, lakini wakishavaa ile jezi ya Azam, yani wanakuwa very comfortable.
Au wakiwa timu za taifa.
Bana, si Azam nafasi, sisi ni timu ya tatu kwa ubora. Yani wafanye wafanyavyo, na mimi naja kuambia kama Singida wakiwa serious na kitu ambacho wanakifanya, Singida anaweza kaja kufikia mafanikio haraka kuliko klabu ya Azam, kwa sababu Singida unaona kabisa wanaleta players na wanaleta coaches ambao ni elite kwenye ubongo. Inawezekana quality yao sio kubwa kiasi hicho, lakini ubongo kwenye mpira wa miguu ndio kitu ambacho kinamata. Unataka kuachieve nini? It's not about ubora wako wewe. Inawezekana wewe ubora wako kani wa kawaida. Let's say the likes of Cristiano Ronaldo. Tunajua kabisa talent wise kaachwa mbali na Lionel Messi Lapuga. Lakini mentality ya Ronaldo inamfanya sisi tumzungumze sentence moja na Lionel Messi kwa sababu mentality yake.
Lionel Messi.
Lakini Azam kiongozi wako tunakwambia sisi ubingwa sio kipaumbele chetu.
Na mechi zimebaki ngapi?
8
Ujue Azam kama asingetoka sare mechi 4 hizi, alikuwa sawa na Simba au pengine kumzidi.
Azam bana. Yaani ndio maana nimekwambia Azam sisi hatutakiwa hata kuhitaji kama ni timu kubwa.
Mi bwana nilibahatika kidogo kukaa na watu wa Singida, wachezaji, viongozi. Yaani ukikaa na msemaji wa klabu ya Singida anakwambia malengo yetu msimu ujao tukacheze michezo 7.
Azam ikabakisha michezo 7.
Pointi ngapi hizo mzee?
Ana ngoja nikwambie, ana michezo amebakisha michezo 7, anashika nafasi ya 3. Singida anashika nafasi ya 4, wameshushana alama 4. Hivi hao wana mchezo pia na Singida.
Azam? Yeah, bado.
Na bado Azam ana Yanga pia.
Mchezo ni tarehe ngapi?
Azam na Yanga.
Tarehe 6 mwezi wa 4.
Ana Yanga na ana Singida.
Azam wana Yanga pia tarehe 10. Yaani tarehe 6 anacheza na Singida, tarehe 10 anacheza na Yanga.
Sitoshangaa sana kumuona Azam akishika nafasi ya 4.
Tarehe 6 Azam anakuwa yuko ugenini, anakuwa yuko Singida. Alafu tarehe hiyo 10 Azam anakuwa yuko nyumbani Chamazi dhidi ya Yanga.
Na ukitaka kujua Azam ni
Lakini pia na kibarua kingine dhidi ya Tabora.
yani Azam, yani unajua kuna vitu
Ambao mechi ya kwanza alipasuka.
Lakini atakuwa nyumbani pia hiyo ya Tabora.
kuna vitu hata kuna vitu ni aibu kuvisema.
Sio tatizo. Mbeya City sikashinda nyumbani pale.
Kuna vitu ni aibu kuvisema. Juma ametoka kuzungumzia hapo ya Mbeya City. Lakini eti leo hii sisi tumekaa hapa tunaihofia Azam dhidi ya Tabora. Yaani tumekaa, yani hebu ziweke hizi timu mbili, yani tumekaa hapa eti tunahofu, Tabora anaweza kumfunga Azam.
Yaani hapa Azam ana mechi tatu ngumu. Ana mechi ngumu na Singida, ana mechi ngumu na Yanga, na mechi ngumu na Tabora. Then anakuwa amebakiza
Tabora huyu ambaye siku hizi hata Ken Gold amuogopi, ila Azam si inabidi aogope.
ni ngumu. Lakini pia ana mechi nyingine dhidi ya Kagera Sugar ambao watakuwa Kaitaba, lakini mechi nyingine ni Fountain Gate, Tanzanite kwa Raha, na nyingine Dodoma Jiji.
Fountain watoe.
Fountain tuwatoe Ken Gold.
Jana wametolewa na Stand.
Hivi jana wenyewe wametolewa FA.
Ken Gold tuwatoe kwa Azam.
Sema si ndo wale wale wote waliotolewa.
Ken Gold
Au usiwatoe, usiwatoe.
Kwa Azam.
si mechi atakuwa anaenda Mbeya.
Wametolewa na Mbeya City. Ah, usiwatoe.
Mechi ngumu.
Mechi ngumu.
Usiwatoe. Ken Gold hajapoteza mechi yoyote msimu huu.
Akimaliza na Ken Gold anafuata na Singida.
Hiyo si
Raundi
Anakuwa yuko
anaenda kule?
ya pili.
Mechi ngumu.
anafuata na Azam na Yanga atakuwa pale complex.
Ah, ngumu kabisa.
50 kwa 50, huwezi kusema ngumu kabisa.
Ni ngumu.
Wakikutanaga hao inakuwaga 50 kwa 50, huwezi kusema
Si ndo ngumu? Sisi ndo ngumu. Yaani ikishakuwa 50-50 maana yake ngumu, ila tungekuwa 70-30 nyepesi.
sawa. Akimaliza na Yanga anaenda Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar.
Wana kocha mpya sasa hivi.
Ambao wako chini ya Juma Kaseja wameshinda mchezo wao uliopita.
Wana kocha mpya sasa hivi.
Akimaliza Kagera Sugar anarudi complex na Dodoma Jiji.
Hiyo pia mechi.
Ngumu. Akimaliza na Dodoma Jiji yuko tena complex na Tabora.
Ngumu.
Alafu sasa anaenda kumaliza Tanzanite kwa Raha na Fountain Gate.
Hawa sasa hapo ndo wanakutana waliotolewa FA wote.
Kwa Azam bado na kibarua kizito.
Azam anamaliza nafasi ya 4 kwenye ligi.
Lakini hapana, anamaliza nafasi ya 3, mimi naamini.
Sawa, situpo hapa.
Singida kila kiongozi.
Tukufanye nini? Toa ahadi.
Ahadi za nini?
Toa ahadi.
Ile ahadi iliyopita nimenusurika, mechi haikuwepo.
Yani dua zako. Dua zako zilikuwa ni nyingi.
Mungu ananilinda.
Yaani umesikia leo?
Toa ahadi kuhusiana na Azam.
Kama
Kama Azam yani asiposhika nafasi ya 3. Mimi naamini anamaliza nafasi ya 4. Wewe si unaamini anamaliza nafasi ya 3?
anamaliza nafasi ya 3 bwana.
Ndo asipomaliza nafasi ya 3, toa ahadi.
Bwana.
Alex, hebu mpige shoti ya peke yake. Atoe ahadi.
Sasa hapa nitoe ahadi gani jamani?
Ufanywe nini?
Nifanye nini?
Alex, shoti ya peke yake tunaiomba.
Asipomaliza nafasi ya 3, kwa hiyo ule mshahara wangu ule Azam.
Nani wewe? Nani wewe?
Ule mshahara wangu ule. Tuko wangapi hapa?
Watatu.
Watatu. Ule mshahara wangu ukitoka, mimi na hapa 50,000 50,000 wote nyie.
Limeisha. Limeisha.
Na kameramani namuongezea 50.
Ila Meki hata husika.
Ameke usike hapa ni Alex Juma.
Hapo ni nyoka alambe unga.
Sasa hapa wanangu wa Ken Gold hapa inabidi waanze kuwapigia simu, utawapigia Tabora.
Kweli nakwambia
Jambo limeisha.
Nitaongea nao.
Azam anamaliza nafasi ya 3.
Anamaliza nafasi ya 4.
Lei, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Amalizi nafasi ya 4.
Singida kila mchezaji anakuambia msimu ujao tunacheza michuano ya
Ni kubwa. Shirikisho.
Mbona hata Azam tuna hiyo?
kimataifa. Nani?
Nani?
Fei anakuambia lazima tucheze kimataifa.
Sasa mmoja Fei, mwingine nani?
Msindo anakuambia nataka kucheza kimataifa.
Msindo gani bana?
Pascal Msindo,
Msindo gani bana?
Ngoja. Umemsikia msemaji yote wa Azam anakuambia nataka kimataifa msimu ujao?
Gibril Sillah. Sasa ukimwona Kobe ameinama ujue anatunga sheria.
Hamasa inaanzia kwa msemaji.
Hajainama katoka kusema hapo hawataki ubingwa.
Ameinama anatunga sheria. Sasa subirieni muone.
We mechi 7 tayari ushajitoa.
Wachezaji wa Azam wana uchungu.
Mechi ziko 7.
Wachezaji wa Azam wana kiu na kimataifa, wamechoka kuzungumzwa kwenye vyombo vya habari kwamba timu ina kila kitu lakini haifanyi vizuri.
Nani ana kiu?
Lakini mimi niwahakikishie tu kwamba Azam, nipige shoti ya peke yangu.
Blanco. Blanco ana kiu.
Nikuhakikishie Azam msimu ujao anacheza kimataifa na anamaliza ligi nafasi ya 3. Na hamtaamini watakacho wa surprise Azam.
Kucheza kimataifa hata nafasi ya 4 unacheza.
Mimi nakwambia huo ndio ukweli. Yaani
Siku hizi hata nafasi ya 4 unacheza.
Ngoja.
ukikaa karibu na wachezaji, ngoja nikwambie,
Labda surprise watakaotupa Azam.
Ni Blanco kufikisha goli 5.
subiri, tulia nikupashe.
Hiyo ndo surprise pekee ambayo anaweza kufanya.
Ukiwasikiliza wachezaji wa Azam kuanzia kwa golini Mustafa, yani yeye akili yake sasa hivi ameshaiweka kwamba mimi bwana kama golikipa sitaki lawama, nataka kucheza kimataifa.
Na kufika hatua ya pili kimataifa.
Na nikuhakikishie, achana na Foba, nazungumzia wale ambao ndo key players wa timu.
Foba pia.
Kuna kina Msindo, ukiwasikiza kina Yahya Zaidi,
Zaidi.
Si alikuwa lazima atajwe hapo.
kuna Faisal, kina Sila, Zidane, ni wachezaji ambao wanataka kurudishiwa heshima yao. Wanataka kuona ile Azamu ya kina Himid.